Breaking news.
Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, kimeumana haswa katika sekta ya siasa za humu nchini. Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amefukuzwa tena nyumbani mwake. Unajua sasa yeye amechaguliwa kama gavana katika kaunti ya Homa Bay. Amefukuzwa vile aliweza kufukuzwa katika kaunti ya Kisumu siku chache tu zilizopita. Katika kanda hii nitakuonyesha picha vile hali ilivyokuwa wakati alipokuwa katika eneo lile la Ndhiwa, kisha baadaye akaambiwa ya kwamba one term, one term, tunahitaji Edwin Sifuna. Ikumbukwe ni kaunti ile ambayo anaongoza ya Homa Bay. Naomba tumsikize vile alikuwa anazungumza, kisha baadaye makelele ya katanda wakisema ya kwamba one term tunahitaji Edwin Sifuna. Kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, usubscribe na uwashe kengele kiko hapo kando. Tusikize vile hali ilivyokuwa. Hali si hali, waliweza kumgeukia na kusema ya kwamba one term na wanataka Edwin Sifuna. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within one term chance. Kwa nini Gladys Wanga amekataliwa kisiasa? Point number 1, Edwin Sifuna's new political wave. Sifuna amekubalika katika sehemu mbalimbali humu nchini, na wakati walienda kumung'atua katika wadhifa ambao amekuwa akishikilia kwa miaka 10 ya kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, siku hiyo ndio waliweza kumjenga kisiasa zaidi Edwin Sifuna. Na sasa wao wakaonekana kama maadui haswa katika chama cha ODM, kwa sababu inadaiwa wako na njama ya kukiuza chama cha ODM kwa serikali ya sasa. Ndio maana wanatuma signal kwamba hata hapa nyumbani tumekataa, tunahitaji Edwin Sifuna. Ile mambo watu walikuwa wanashikwa mkono na Raila Odinga kuchaguliwa katika viti yote yameisha. Sasa 2027 ndio tutajua ukweli halisi kwa mambo, nani mwanasiasa, nani kiongozi, nani anafanya maendeleo. Ndio maana hawataki mambo ya Gladys Wanga, kumaanisha Sifuna alikuwa ashakubalika kwa watu wengi kwa sababu alikuwa mtetezi wa binadamu ama mwananchi wa kawaida, haswa wale ambao wako katika kiwango cha chini kabisa, kwa sababu hata wakati Raila Odinga alipokuwa hakuwa anamfukuza Edwin Sifuna, na alisema ya kwamba katika chama cha ODM kuna demokrasia na kila mtu ako na fursa ya kuikosoa kile ambacho anakiona hakimfai. Ndio maana wanatuma signal kwamba hapa Homa Bay hatuwezi kuuziwa mambo ya two term, na kile ambacho tunataka ni Edwin Sifuna. Huenda wapige mahesabu wamrudishe Edwin Sifuna katika wadhifa ambao anashikilia, ama wapoteze wote, Edwin Sifuna asonge mbele pamoja. Point number 2. Kwa nini Gladys Wanga anakataliwa kisiasa? PPG factor, yaani Broad-based government factor. Chama cha ODM kikiongozwa sasa hivi na kiongozi Oburu Odinga, Gladys Wanga na baadhi ya wanachama wa ODM wako na wamesimama kidete kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto.
Sasa kuna wengi ambao hawafurahii hatua hiyo ambayo imechukuliwa na timu ile ama kikosi kile ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga kama mwenyekiti wa chama cha ODM. Ndio maana hawataki kusikia mambo ya two term, ila tu ndio maana wanasema wanataka one term, kumaanisha wamekataa, hawataki kuunga mkono serikali jumuishi na wamejiondoa katika uungwaji mkono wa serikali jumuishi hasa katika eneo la Nyanza. Ikumbukwe Gladys Wanga huyu ndiye aliweza kupigiwa makelele katika kaunti ile ya Kisumu, wakamwambia tunataka Babu Owino, kumaanisha Babu Owino huenda anataka kutunukiwa wadhifa wa kuwa kingpin katika sehemu ya Wajaluo, awe anamrithi kisiasa mwenda zake hayati Raila Odinga. Edwin Sifuna amekubalika kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa, lakini ukiwa na siasa ambazo hazina nguvu ila tu kutegemea mtu fulani, utanyongwa kisiasa na huwezi kufanikiwa ila tu kuzikwa katika kaburi la sahau kisiasa. Utakuwa unasalia tu unatembea, lakini hauna wafuasi katika sehemu yoyote katika taifa la Kenya. Hii ni ishara tosha kwamba itabidi Gladys Wanga waungane na kikosi kile chake ambacho ni cha Oburu Odinga, wawaita Babu ama Babu Owino, akina Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Senator Onyonka, Anthony Kibagendi na wale wote wakae chini wasuluhishe. La sivyo mrengo wa Sifuna utaenda na wafuasi wengi na wanachama wa ODM, lakini hawa wengine watasalia na chama cha ODM akina Oburu Odinga pasipokuwa na wanachama, kwa sababu wale ambao wako na nguvu ni wafuasi na wanachama wa chama husika, haswa katika sekta ya siasa. What do you think? Je, Gladys Wanga anaweza kusurvive kisiasa katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Vile unajua anaweza kusurvive katika uchaguzi ujao wa 2027? Tunaelekea katika sehemu ya maoni hapa chini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.